Kwanza nikiangalia wachezaji wenyewe Simba wanatuita sisi Oktopolo, lakini wao waporipori, mimi nawaita waporipori. Na Simba kabla ya kuitwa Simba ilikuwa inaitwa Sunderland, na kabla Sunderland walikuwa wanaitwa Queen FC. Leo wanacheza na wananchi Da Young Africans, vijana wadogo wa Dar es Salaam. Dar es Salaam Young Africans. Sisi ndo taifa, sisi ndo wananchi, na mnyama siku zote akifika kwa mwananchi yeye ni wakumilikiwa tu. Ukiangalia Yanga kama Yanga, wachezaji majina ya Yanga na kisuna, majina kama Faisal Salum, ukimwita Faisal Salum mimi namuitaga aka Maalim Faisal Salim Maalim Toto Abubakar Salum Shua Boy kiungo kashata.
Kama yapi na yapi?
Unakutana na Ball Dancer Aucho, unakutana na Bangala, wao na majina kama wagonjwa bana, majina kama waganga.
Yapi na yapi?
Sijui Erasto Nyani anaitwa, kuna Shomari Kapombe kule, sijui aka Kabangi, kuna mtu anaitwa Mzamiru Yassin kiungo punda. Sasa huku nakutana na mtu anaitwa Abubakar Salum kiungo kashata, Faisal Salum kiungo kisheti.
Midfield Bamia.
Baba, yani leo ndo atajua cha mtemakuni. Alafu nakutana na mtu mzima anaitwa Ball Dancer, huyo ni Aucho, baba la baba, mzee wa kuangalia mbali, ana macho paka kichogoni huyo.
Nani huyo?
Kama anapiga kulia mwanani, kumbe anapiga kushoto.
Kumbe anapiga kushoto. Eh bwana.
Watu wananyumbulika tu laini laini.
Bamia.
Kuja kutujazia mchezaji amecheza dakika 73 mpaka 89 hajapata hata nafasi ya kutoa pasi, hajapigiwa hata pasi.
Ni nani huyo?
Mzunguruko, mimi namuita mzunguruko, ana mzungu, mzungu Yanga, kina Coutinho, kina Jaja, mambo ya cross kama yote. Wale ndo walikuwa wazungu. Huyo amekuja kumleta mzunguruko dakika 73 mpaka 89. Shehe, kuna dakika ngapi hapo? Robo saa nzima umemtoma mtoto unga dukani na umepika ugali umeiva, mtu hajagusa mpira.
Na ushashiba.
Wana timu wale. Ah, mimi swadakta siku mingi sana.
Ngapi leo mnashinda sasa?
Ah, leo tunawakata moja, akijichanganya mbili tunawapiga mbili kama macho yao.
Eh bwana, nani
Moja cha kisuna wakijichanganya tunawakata mbili kama macho yao.
anafunga? Nani anafunga?
Kwa wafungaji kiukweli Yanga tunaga mchezaji mmoja. Wewe mwenyewe umeangalia ligi hapo iliyopita. Wafungaji karibia wote, kuna Moloko, kuna yule Saido aliondoka, kuna Faisal Salum, kuna Dickson Ambundo aka Daniel Alves, kuna huyu leo usishangae anaweza hata Bakar Nondo Mwamnyeto akatupia. Yaani sisi paka mabeki ni wafungaji. Wao tu wamtegemee huyo mchezaji wao anaitwa Kokwa sijui. Mimi simjui amemsajili Kokwa, Kokwa la embe, sijui Kokwa la nini nini.
Faza umemsikia huyo jamaa?
Namsikia anaongea kwa namna yake anavyojisikia yeye, lakini yeye mwenyewe no, na katika nafsi yake anaelewa wale ni kina nani, anaelewa kabisa wale ni wachezaji hatari. Unajua, unapo huko sio kumponda mchezaji, ni kumsifia, anamsifia, anatoa sifa za mchezaji husika.
Kuna sifa dakika 73 mpaka dakika 89 hajagusa mpira ndani ya robo saa, ana sifa gani ya mchezaji huyu? Ukiwauliza anakuambia oh, hawajamuona mzungu mweupe haonekaniki. Amekuwa bangala huyo.
Sikia Faza anavyoongea jamaa.
Nasikia dakika sio sababu
Kumbe sio kila mweupe ni mzungu. Wengine albino tu.
Sio kila mweupe ni mzungu, wengine albino. Faza huyu jamaa maneno anayatoa wapi?
Huyu tumemzoea, huyu ni wa kwetu hapa, maneno ndio yake hayo, lakini sisi vitendo, sisi vitendo zaidi. Kwa wakati huu sasa hivi ataongea mengi, lakini dakika 90 sidhani kama anaweza akarudia hayo maneno anaweza kuongea sasa hivi.
Neno lako la mwisho kuelekea hii mechi, la mwisho tu.
Sisi tunashinda 2-0, cha moja sijui mbili, sisi ni 2-0.
Asante sana. Moja, mbili, mbili bila. Uongei tena.
Hapana, mwisho hapo.
She, sisi hatuongei kwa sababu tunaongea, tuna sababu za kuongea.
Haya sasa.
Wanaelewa wenyewe.
Sababu ipi hiyo?
Ufunguzi wa kwanza kuna mtu alikuwa anaitwa Zawadi Mawi, alipeleka Zawadi Msimbazi. FA wakapigwa na mtoto naye kuambia Faisal Salum. Ile jezi ya Yanga wanasema ni ya nyavu nyavu, sio nyavu zile. Mimi natofautisha wajue nyavu, kama wao ni wavuvi wajue kutofautisha. Ile jezi ni mambo ya news 90, nadhani umesoma shule.
Ndio.
Faisal Salum mmoja hapo mzaa kupiga hapa na Dodoma, hapa na Zanzibari, hapa na Arusha, zile ni nyuzi.
We!
Watu wa nchi ya 18 wamekunya mawe. Juzi amepigwa huyo aliowafunga goli lao huyo anamuita sijui Okwa. Kazungushwa ndani ya 18 kapigwa doba na wale watoto wasiosajili hata mchezaji mmoja. Afadhali wangecheza na Simba Queen dada zao, wanaruhusiwa kusajili. Wale hawajasajili wamekaa ndani kama utumbo wanafurahi. Sisi watatuweza. Watu tunachukua wachezaji kutoka huko. Huyo bado kuna Aziz Ki, kuna mtu kama Moloko, kuna mtu kama huyo Aucho nayekwambia, kuna Makambo Ndichi, kuna Mayele ndani, kuna Dickson Ambundo, kuna Bigirimana, kuna Ball Dancer, kuna kiungo Kisheti, kuna kiungo Kashata. Mjomba, tutakata mkia balance watoka wafuate.
Hao wanaowatangaza hapo, listi anayetangaza hapo angetangaza listi mbili.
Listi ya kwanza iliyocheza
Niweke kidogo faza hapa.
Mechi ile ya kirafiki, sisi tunasema mechi ya kirafiki.
Usijaze,
Listi ya kwanza first 11 iliyoingia uwanjani ilipigwa 1-0, ikaingia kipindi cha pili nani kikosi kingine wakapigwa 1-0. Kwa hiyo hivyo ni vikosi viwili vya Yanga vimepigwa na timu moja. Sasa angetaja vikosi vyote viwili ili tuweze kuelewa leo watapanga kikosi kipi.
Shehe, kwenye friend mechi namuuliza yeye, Simba Day wameandaa mara ngapi, wameshinda mara ngapi?
Umesikia Faza?
Friend mechi sio timu za kuhesabia, ile watu wanapima. Manchester ameshinda friend mechi karibia zote, ameanza ligi katobolewa mgodi. Liverpool huyo hapo amecheza friend mechi za kushato, lakini kaingia kwenye ligi watu wamemng'ang'ania. Mimi nafurahi, mimi kama mwanachama, mimi kama Yanga Afrika, yani ninapofungwa ndo ninapojua, maana unapokuwa na ushindi unakuwa umelemaa kisaikolojia hiyo. Unakuwa umelemaa kwamba mimi ni mzoefu nashinda. Leo sasa nakupa mfano, mtoto anayefaulu mtihani wa majaribio na mtoto anayefeli mtihani wa majaribio, nani bora? Wote cheche. Lakini mtoto anatokea kufaulu mtihani wa kuvuka darasa. Mtoto anayefaulu mtihani wa kuvuka darasa, huyo ndo mtoto mwenye akili, sio mtoto mwenye kufaulu mtihani wa majaribio. Simba kashinda majaribio friend mechi, anapigwa leo na Yanga. Nani ana akili? Yanga kapigwa friend mechi, anatoboa leo sehemu husika, sehemu yenye manufaa, sehemu ya watu wenye kuhitaji chochote.